Mimi ni Mzanzibari kweli, kwani kuna siku nilikata Uzanzibari wangu mimi? Kwa yeye mwenyewe Samia ni dikteta na ni gaidi na ujinga wake Nape huyu mpuuzi huyu. Mimi nashukuru sana kama yule Dude Mnyangana amuita Bumunda, ili Bumunda kweli. Kwa huyo Samia akatekwa, akaingizwa kwenye chumba ambacho kina kiza, akawashiwa tawa ya simu, akapewa maiki, so maiki, akatangaza kifo cha Magufuli.
E bwana, akina Kigogo, wazee wa Twitter, wazee wa Space, kwenye Maria Space kimeumana huku. Kuna heka heka ya kufa mtu, watu wanajiamini, wanajiachia ile mbaya, mpaka wanajiuliza wametoa wapi kujiamini kote huku. E bwana, maneno mazito sana yanatamkwa dhidi ya viongozi wa serikali na siri nyingi sana zinavujishwa hapa dhidi ya viongozi wa serikali, lakini ni amsha amsha ya kutisha ya kuogopesha. Sitaki nirudie neno la mtu kwa sababu kimsingi ni maneno mazito sana ambayo mengine mimi binafsi kuyatamka inakuwa ni ngumu kwa hakika. Tusikilize hawa akina Kigogo wakikinukisha katika Maria Space huko mtandao wa Twitter. E bwana, wakivujisha siri nyingi, madudu mengi. E bwana, nivuta nikuvute.
Lakini tuna majonzi, nawapa pole sana ndugu zangu huko wa Manyara. Kila aliyekutwa na majanga kama haya, si wengine alishatukuta. Tambueni kipindi kile cha uzamaji wa meli wa Zanzibari, nadhani dunia nzima ili mataasisi mbalimbali changa mabilioni ya pesa, lakini kuna mtu anatawala wa huyu Mohamed Shein, nadhani ni Yusefu Alidi. Nadhani michango hiyo aliipiga, na michango hiyo alienda kuinunulia meli mbovu ya Mapinduzi. Meli ile mpaka leo mwisho wa siku imeuzwa. Michango ya wahisani dunia nzima waliipiga pesa hii. Na pia tambueni majanga kama haya Tanganyika ametokea kule Bukoba, Kagera. Magufuli alienda kuwatukana wananchi wa eneo hilo, akasema kabisa, mimi nilipokuja kuomba kura sikusema naleta tetemeko. Ni yeye na Samia Suluhu Hassan na wahisani wengi walichanga mabilioni ya pesa, Magufuli akayapiga na hakufanya chochote kile, ambao wamefikwa na maafa kama hayo na majanga kama hayo. Nchi hii ina historia nyingi sana ya maumivu na mateso ya utawala huu mbovu. Pamoja dada Maria, nimekusikia huamini sana kuwa ni mfumo, lakini ni mfumo. Hata yule aliyekuwa mkweli nchi hii anaadhibiwa na kuondolewa kwenye nyadhifa. Kumbukeni Profesa Musa Asadi pamoja na mwenyewe ni chawa wa Samia sasa, lakini kabla ya hapo kipindi cha Magufuli na Samia alipozungumza kuwa kuna trilioni 1.5 imepigwa, akamsimamisha Magufuli mbele za watu, kuna hela imeibiwa hii? Akamwambia hapana, sijasema hivyo, isipokuwa haijulikani matumizi yake. Baada ya hapo akamtumbua na akamuondoa kinyume na katiba na sheria za nchi. Tambueni kuwa wakweli na wale wanaosimamia haki nchi hii hawana nafasi, isipokuwa inatakiwa wauawe au wapotezwe na kuumizwa. Ben Saanane aliuawa na kupotezwa alipohoji Magufuli aliposema vyeti feki. Ben Saanane pia alitambua, alikasema tunahitaji pia vyeti vya Magufuli, ndo hapo ukapotea uhai wake. Na mi nataka niwaambie tu ukweli, muwe na vifua, akizungumza mjahidi Samia Suluhu Hassan juzi tu kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika, nadhani kuna maneno aliongea, topic moja tu mimi naishika. Alisema kuna vijana, tuhakikishe kuna vijana wenye uwezo wa kuhoji na kudadisi. Cha kushangaza waliohoji Philip Mpango yuko wapi? Nape Nnauye anawatishia kuwakamata na kuwaua leo. Huyo Samia anayazungumza haya, watu hao wenye kuhoji tuhakikishe tunapata vijana wa kuhoji na kudadisi. Mbona waziri wake aliyemchagua leo anawatisha hawa, anawataka Samia Suluhu Hassan vijana wenye uwezo wa kuhoji. Vijana na wananchi walihoji Philip Mpango yuko wapi? Leo tunatishiwa kukamatwa na kuuawa na kuumizwa. Nataka niwaambie kitu kimoja, nyewe Watanganyika mna taabu sana. Tumemwona Samia Suluhu Hassan kila akisafiri habari. Kuna safari moja alisafiri, tukaona ndege imepita angani, lakini hatukujua usafiri wa kipindi kile, joto la wananchi kuhitaji kutambua mkataba huu wa DP World. Safari yake moja tu ya siri.
Lakini safari nyingine zote tunaona mapicha, kapiga mapicha Uarabuni, wapi, mnayaona hayo. Lakini kinachonikera zaidi na kuniuma, Watanganyika, acheni unafiki, simameni kuitaka nchi yenu na hakikisheni tunabadilisha huu mfumo kuipata katiba. Pamoja na Maria, wewe nimekusikia hapo ukisema siamini sana kuwa ni mfumo, ni mfumo tu, haiwezekani. Huo ni ukweli. Lakini mimi nataka niseme kitu. Mnamuona Samia nchi yenu Tanganyika anaiuza, anawagaia Waarabu, anafanya kila aina mikataba ya siri na isiyokuwa na ukweli. Lakini walitokea Watanganyika kupinga hichi, akiwemo Mbukuzi, kina Dr. Slaa pamoja. Samia anasema eti tuhakikishe tunapata vijana, watu wenye kuhoji, lakini akiwemo Mwabukusi, sijui sio kijana ni mzee yule, alivyohoji dhidi ya mkataba huu na wenzake kina Mdude Nyagali, Dr. Slaa, wakawapa kesi ya uhaini mbaya na ya kunyongwa. Kwa hiyo tambueni kauli zao hawa viongozi ambao kwa madarakani, ubaya wao na uongo wao. Samia Suluhu Hassan katika sherehe kama hizi akiwepo Mwanza mwaka jana au mwaka juzi, naweza nikasema alisema kosoeni, nisikosoeni, lakini onesheni na njia. Tumekosoa na njia tumemuonesha, kawaua watu na kuwapa kesi za uhai, za ajabu ajabu. Hilo moja. La pili, kuna tume aliiunda hii ya kuchunguza haki jinai. Je, tujiulize maswali. Tume hii imeundwa na Samia kuchunguza uovu na ubaya na ukandamizaji. Je, tume hii imeundwa kuchunguza haki jinai Dar es Salaam tu na Arusha? Mbona tume hii imeundwa mpaka kesho Wamasai wa Mbarali, Loliondo wanauawa? Je, tume hii haina haki kwenda huko kuchunguza kuona hichi sio sawa au ni sawa? Dada Maria, nasikika kwanza?
Unasikika vizuri Mjahidi, endelea.
Asante. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Kwanza, Watanganyika amkeni, kweni tayari kuipigania nchi yenu. Waacheni wanasiasa hawa wanatugawanya, wanaopenda vyama vyao kuliko uhalisia wenyewe wa nchi ulivyo, kupata mabadiliko ya mfumo, katiba mpya, katiba bora, katiba ya wananchi. Dada Maria, nchi ngumu sana sana, kwa hata Samia anaunda tume za uchunguzi, lakini zina mipaka. Nchi hii ina TAKUKURU, lakini nakumbuka Samia alisema kwenye ununuzi wa ndege ile ya mizigo kuna dola milioni 36 asema aliongezewa kwa njia ya wizi. Hai, TAKUKURU iko wapi kuchunguza pesa ile? Samia akasema kuna pesa za plea bargain ziliibiwa na Biswalo Mganga zikapelekwa China, lakini kampa ujaji. Sasa hii tume ya haki jinai au hii mjadala wa leo, suala la uongozi wa maadili, dawa yake ni nini? Je, katika haya maadili huyu Biswalo hahusiki? Mganga Wambura hahusiki?
Yumo, wamo wote hao.
Makonda karudishwa tena leo, hahusiki kwenye maadili ya uongozi. Kashafunguliwa kesi mbili huyu na kubenea katika mahakama ya wilaya Kinondoni. Alienda kuziondoa kesi zile ni mwanasheria mkuu wa serikali, na kesi ya pili alienda kuiondoa kwa sasa hivi DPP ambayo yuko madarakani leo. Tunapozungumza hii haki ya maadili, afu dada Maria wewe wasema oh, huamini. Dada Maria, huu mfumo wewe huamini wapi? Hebu niulize mimi maswali hayo magumu kujibu.
Nimesema siamini ndio inachangia. Ngoja nikuulize, nasema hivi, mi nachosema kama tunaamini mtu akilelewa katika maadili iwe ya kidini zaidi au hivi hivi, mtu amelelewa kwamba usiibe, usiue, usifanye chochote.
Ah, ndio inacha. Ehe. Eh.
Anapoamua kwamba yuko katika mfumo, anaamua kuua, hayo maadili ambayo amepewa yanaenda wapi? Kwa sababu tusisingizie umaskini, tusisingizie sijui anataka kazi. Hiyo ni kuchagua. Mjahidi, hata wewe ukiingia kwenye mfumo, ina maana kesho utaamua tu kwa sababu uko kwenye mfumo uue watu, uteke.
Haya, niongee.
Ongea, ndio nimekuuliza swali, ndio nilichomuuliza kipindi kile mwenzako.
Asante. Haya, yes.
Ehe.
Asante sana Madam Maria. Mi nitawaleta huku nyumbani Pemba. Mi ni mmoja ambaye katika shule ya msingi nilisoma na watoto wa sheha. Huku kwetu tunaita masheha, huku kwetu sheha. Huyo sheha ni mtu wa CCM. Na huyo ili ufanikiwe upate vyeti vya kuzaliwa, upate moja ya fomu ya kupata pasipoti, lazima uanzie kwake. Mimi nilisoma na wanawe, lakini mie sasa, kwa sababu familia yangu inajulikana kipindi hicho ni CUF. Mama yangu alikuwa ni mwenyekiti wa wanawake jimbo la Mtambwe, nadhani tunajulikana system yetu. Lakini siku nilienda kuchukua kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, nilivyoenda mie akasema wewe sikutambui. Nikamwambia sawa, unitambui mie, lakini mimi nimesoma na wanao. Ananiambia sikutambui wewe. Nikamwambia sawa, wewe usinitambue, lakini Mungu nataka nitambue tu, anipe riziki na kila kitu. Angalia mfumo huu ulivyokuwa mbaya, unaanza kunyimwa haki zako chini huku, wakati haya wameyatekeleza. Na huyu sheha huyu kama atakubali kunipa mimi kitambulisho cha kwanza, yeye mwenyewe hana kazi, kwa sababu familia yangu inajulikana si mfumo ya system ya CCM. Akisubutu kunipa mimi kitambulisho na si mie katika ile jamii aina yangu mimi, ina maana yeye anakosa kazi. Ina maana ili ukubali kumnyima mjahidi kitambulisho, kwanza ukubali kuwa na roho mbaya. Ukiwa na roho nzuri unakosa kazi. Sasa hapa ndo tunapokuja katika hii maadili, kwa anayekubali mfumo huu kakubali kudhalilishwa Mtanzania mwenzake kwa ajili ya maslahi madogo, na ndio taifa letu lilivyo sasa. Tumeona rushwa zimetembea kubwa sana katika vyuo vikuu nchi hii. Tumeona walionyimwa mikopo waliitwa katika ofisi za UVCCM ili upate mkopo, endelee na elimu yako, ukubali kupokea kadi za CCM. Tunasema hapa ajira nchi hii, huwezi kupata ajira kama huna kadi za CCM. Mi ndo niliosema hapa, kadi zinauzwa kwa daraja moja na nyingine. Kuna kadi ya 50,000 ili ukaajiriwe labda kufagia nje ya mahakama. Kuna kadi ya 100,000 wewe huenda ukapata ajira sehemu fulani. Kuna kadi ya 500,000 ambao utaenda kufanya kazi sehemu utalipwa 700,000. Hii nchi ndio iko hivyo. Na Maalim Seif kipindi cha uhai wake aliyasema yote haya, isipokuwa nyie wa Tanzania mnaondoa kumbukumbu mapema. Hata tunapodanganywa na wanasiasa tunasahau mapema. Na ndio hapa dada Maria, mfano kama wewe dada Maria, mpaka leo umesimama imara, wewe umechagua mlengo huo, chochote kitakachokufika umebaki huko. Kama vile halo yangu Fatma Karume kasomea uwakili, ni mwanasheria mzuri, kafutiwa uwakili, akasema insha Allah nitafanya kazi sehemu nyingine. Leo mwenye msimamo kama huo utawatoa wapi nchi hii? Mfano Rugemalira Mshala ni wakili huyu, mmeona harasi zake alivyotaka kuuawa na kutushiwa kuuawa baada ya kusimamia elimu yake na elimu bora na alichokisomea dhidi ya kusimamia haki. Wangapi tumewaona nchi hii waliosimamia haki wamepigwa risasi, akiwemo Tundu Lissu. Wangapi wana sheria nchi hii wanasimamia haki katika maadili tunayozungumza, wanateswa na kuuawa na kutishiwa kuuawa, akiwemo kina Tito Magoti, kuna yule ndugu yetu mwingine Kaka Bendera. Yuko wapi leo? Yuko nje ya nchi. Sasa tutambue tu kwa utawala uliopo ukiongozwa leo na Samia Suluhu Hassan, kwa yeye mwenyewe Samia ni dikteta na ni gaidi ambaye anaongea maneno asiyoyatekeleza kuhusu tu kuhakikisha mfumo wao wa uuaji, utekaji kubaki madarakani. Haya tunapozungumza maadili, maadili haya yatatoka wapi? Tumemwona Nape leo anatutisha baada kwa hata huyu makamu wa rais ni msomi huyu, kaibukia kanisani akasema kwa nashukuru sana kuniombea dua.
Ndio, ndio.
Je, unaombewa dua ulikuwa wapi?
Uliwaambia kuombea dua we? Bado hujawaambia ulikuwa wapi? Leo umeibuka kanisani, unawaambia na washukuru mliombea sana. Walikuombea wapi wakati unasema ulienda kufanya kazi, ulikuwa nje ya nchi kikazi? Sasa dua hizo vipi? Mbona Samia hatuoni hapa anaenda nje kikazi, wanatangaza yuko Dubai, yuko wapi? Mbona hatuoni watu waombea dua? Wewe unaenda kanisani unasema eti nashukuru mliombea dua kwa sababu eti kwa sababu kuna watu kama wewe ulikuwa makini, kuna watu walikusema umekufa. Kwa nini uko huko uliko usiwashe mic ukasema mimi sijafa? Haya maadili ni yapi jamani?
Hapo sasa.
Eh? Kama wewe unatambua.
Ila Mjahidi, tukubaliane, ngoja nikuambie, lakini Mjahidi, wamechagua wenyewe, yani wenyewe binafsi wamechagua kuwa hivyo, ndo nasema.
Sawa sawa. Yes. Na ndo Tundu Lissu akawaambia hamjifunzi kwa Magufuli. Magufuli alipozimika kashakufa. Mtu wa kwanza kuongea uongo ni Kassim Majaliwa. Aliingia msikitini akasema uongo. Akasema kwa Magufuli yuko ofisini anachapa kazi. Mtu wa pili Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Akasema jana nimepewa milioni 100 kwa ajili ya kutendekeleza. Kaongea uongo. Cha tatu Samia Suluhu Hassan kipindi yuko Tanga. Akasema mtu unaweza kuumwa na mafua mafua hivi, itilafu itilafu hivi, lakini yuko vizuri, anaendelea kuchapa kazi. Ndani ya siku ya pili akatangaza mauaji, kafariki. Angalia hawa watu. Huyo huyo Samia akatekwa, akaingizwa kwenye chumba ambacho kina kiza, akawashiwa tawa ya simu, akapewa maiki, so maiki, akatangaza kifo cha Magufuli, wakati kwa muda mrefu wa Tanzania walisema kafariki, kafariki. Hawakujifunza. Tundu Lissu kawaambia hamjajifunza kwa Magufuli. Leo mnaficha usiri gani kwa Philip Mpango? Alivyokuwa mjinga huyu Mpango na yeye. Kama alijua watu wamemwambia amekufa, kwa nini hakuwasha maiki huko aliko akasema sijafa, niko kazini? Mpaka leo kaibuka leo kanisani, hafu leo anaenda Ikulu. Anawalaumu watu waliokuwa wanauliza yuko wapi. Wakati yeye alitakiwa aseme kipindi watu wanauliza kama alikuwa anajua, si alikuwa aseme niko wapi mie, msiwe na wasiwasi, mimi nafanya kazi, niko sehemu fulani. Tukamwona Nape Nnauye leo anahojiwa na kituo cha televisheni cha habari ya Deutsche Welle na ujinga wake Nape huyu mpuuzi huyu. Mimi nashukuru sana kama yule Dude Mnyangana amuita Bumunda. Ili Bumunda kweli. Kaongea maneno tele, anaulizwa alikuwa wapi Philip Mpango? Anasema siwezi kusema alikuwa wapi kwa sababu yeye mwenyewe kaishia pale. Alikuwa wapi? Lakini Nape Nnauye karuhusu kuoneshwa nyeti aliyekuwa waziri, aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Chongolo, katika uovu ambao amemtengenezea, kakubali kuoneshwa nyeti zake za siri ili kumuondoa katika kile kitengo kwa njia ambazo haeleweki. Lakini Nape leo anakuja kuwatisha Watanzania eti kuhoji Philip Mpango alikuwa wapi. Haya ni maadili gani haya mnataka?
Hakuna kitu hapo ndugu yangu Mjahidi,
Nchi Dada Maria, nchi ngumu. Kila siku nawaambia nchi ngumu. Dada Maria, nchi ni ngumu. Mi nawaambia Watanzania, amkeni ndugu zangu, amkeni, tushirikiane, tusigawanye na wanasiasa. Wanasiasa wao wenyewe wamegawanyika. Unapoona wanasiasa wa upinzani wao wenyewe hawaelewani, hatuitani katika umoja wa kulipata taifa letu bora, kuipata katiba mpya. Huu ni mtihani kwa nchi hii. Tumetengeneza mazingira hata wanasiasa wa upinzani pia hawana umoja, halafu wanataka haki, halafu wanataka mabadiliko. Umoja huu kwa nini umepotea? Na umoja huu tumetengenezewa mpaka raia wa kawaida, na anakuja mtu anasema hadi uongo hapa kwenye platform nyingine huko Dada Maria tunakutana nao haya. Kuna mtu mpaka akasema huyu Mjahidi ni Mzanzibari. Mimi ni Mzanzibari kweli? Kwani kuna siku nilikataa Uzanzibari wangu mie? Lakini nawaambia ukweli, hakuna siku nilikataa mie huu.
hujawahi.
Lakini nina haki kusema kama Mtanzania, au sina haki Dada Maria?
Una haki sana tena mno.
Sasa nina haki kusema mie kwa sababu kama ni Mtanzania sasa, lakini sijakataa Uzanzibari wangu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana hapa, tuambiane ukweli tu, kuna haja ya kubadilika watu. Badilikeni wa Tanzania. Kama leo Samia kaunda tume ya haki jinai, haifiki Mbarali, Haifiki Ngorongoro na Loliondo na kupinga mauaji wanauawa wa Masai na kunyang'anywa. Hata pale mahakama ilivyotoa haki kuruhusiwa Masai mifugo yao walishe huku na huku. Samia, kumbukeni, huyu alisema hahitaji kukusanya kodi ya dhuluma. Watu waambie wale ng'ombe wanaowabeba kwa Wamasai na kuwapora, mahakama zikahalilisha kupiga mnada. Je, ile sio dhuluma? Na pesa ile inaenda wapi? Je, inaenda katika serikali kuu au serikali ya halmashauri au zinaenda kwenye mikono ya nani? Tambueni maneno yao, hawa waovu ni waongo. Watanganyika nyie amkeni. Samia leo nchi yenu anaiuza kwa Waarabu, mmekaa kimya. Atamaliza muda wake huyu, watampa makasiri huko Dubai na wapi, kwa sababu kawapa neema katika nchi yenu Tanganyika. Samia hao Waarabu hawapeleki Zanzibar. Zanzibar tumetuko makini pamoja, huyu Hussein Mwinyi anatuchanganya, lakini kuna dawa yake tumemwandalia. Pale ninapoyasema Mjahidi, Watanganyika acheni ujinga. Samia nchi yenu anaigawa kwa kila kipande, mtakuja kila siku mtaondolewa kila maeneo yenu, anawapa hawa Waarabu. Nani ajawaamshe nyie? Wanasiasa hawa wa upinzani wamekubali opposition zao kupokea baadhi ya vitu vidogo vidogo kwa sababu biashara zao ziliharibiwa. Lakini Watanzania au Watanganyika, nyie amkeni mkatae jinsi gani Samia anaigawa hii nchi kwa Waarabu, kwa watu wa nje. Leo mmemuona huyu Waziri Makame Mbarawa leo anaiti anamwambia Watanzania njoni mubinafsi muwekeze katika hii reli ya standard gauge, Mtanzania wote anaruhusiwa. Anajua anakizungumza hichi ni nini? Kashawapa Waarabu.
Anaongea nini? Mimi sikumwelewa. Ehe.
Mimi nimemtumia hiyo clip hiyo mshabaha, mambo ya kurushie tu. Nchi ngumu hii, nchi ngumu ngumu ngumu. Mfumo dada Maria ndo unaotutesa na mfumo huu ndo unawadanganya Watanganyika, wanapewa virushwa vidogo vidogo. Leo TAKUKURU iko wapi? Kama Biswalo Mganga alichukua pesa mpaka kupeleka China, kwa nini hawajamchunguza huyu na kumchukulia hatua? Kwa sababu ni mteule wa Samia. TAKUKURU leo iko wapi katika ununuzi wa ndege ya mizigo? Samia Suluhu aliyosema kuna ongezeko la dola bilioni 36 iko wapi? Kwa sababu Samia hajasema ichunguze, na ndo hapa tunapoumia. Ndugu zetu leo wa Manyara, maafa haya nchi hii mpaka sasa jumuiya za kimataifa hazijui dhidi ya maumivu haya, lakini serikali hii ya Samia na wajinga wenzake walitambua maafa ya Uturuki, wakatambua ya Malawi, lakini leo Watanzania hawa wanaoteseka, ndugu zetu wamepoteza mali zao, na hiyo bilioni 1 iliyotolewa imetangazwa tu kisiasa. Hiyo hela itapigwa, watakuchukua hao wa serikali za mitaa na wengine wataipiga pesa hii, kwa sababu hatuna thamani wa Tanzania. Tuirudisheni Samia, tuirudisheni thamani yetu kuitaka katiba mpya na katiba bora bila kupitia kwa wanasiasa. Nchi hii ngumu ngumu sana. Nyinyi mnadhani mabadiliko yatakuja kiwepesi? Hapana, tujitoe mwanga, tuwe tayari kuumia kwa ajili ya wengine. Amkeni Watanganyika. La Maria, mimi nashukuru sana. Sitaki nichukue mjadala huu kwa muda mrefu, mimi na mambo mengi, lakini napenda wengine wachangie. Lakini niwaambie tu da Maria, hii nchi ngumu. Samia kashawadhalilisha. Samia nchi yenu anaigawa, mnamtizama akishirikiana na Makame Mbarawa na wapumbavu wengine, kwa sababu wanapewa mabilioni ya pesa ya hongo na rushwa. Pesa zinatumia huku chini. Da Maria, kuna pesa zinatembea huku chini kama mjui, za rushwa.
Sijui mimi.
Haujui, nitakuja nitayasema mimi hapa. Mnadanganywa, mnakubali Watanganyika, mmekuwa wepesi hivi, mnakuwa wepesi kuongwaongwa.
Hatari sana. Hatari.
Tumejua Zanzibari si mpaka sasa, si hatuongeki, tunajua ni jeshi linaletwa kugeuza mageuzi ya nchi yetu, na tushaambiwa na Asha Baraka kwenye bunge lile la katiba, aliambiwa mzee wangu Ismail Jussa, Zanzibar hatutaitoa kwa karatasi na nyie pindueni. Basi inshallah tunajiandaa Wazanzibari kupindua, msije mkatuona wabaya baadaye, lakini nchi hii mpaka patikane majasiri anawataka Samia, so hawa wajanja wajanja. Kweni majasiri kweli kumwambia Samia nchi yetu mnaiuza, nchi yetu mnaigawa, kweni tayari. Samia ni muongo. Wametokea Watanganyika kuidai nchi yao, suala la mkataba wa bandari, akiwemo Mambukusi, Mdude Nyagali, Dr. Slaa na wengine.
Kawafunga na kawakamata, ataka waue, anakuja kuongea uongo. Amkeni, asante.
Asante sana Mjahidi, tunashukuru. Pia umeongea jambo la maana sana. Nashukuru hapa unamshamsha watu kwa sababu hizi kauli za uongo uongo hizi sijui kama watu wanaelewa kwa kweli. Shukran sana Mjahidi, na tutaendelea hivyo hivyo kuwekana sawa, na kama hivi nilivyokuambia ishu ya mfumo, mi bado huwa napenda sana kumwambia mtu binafsi na yeye ajipime, yaani asijifanye kwamba oh, watanifukuza kazi ndio maana mi naua mtu, ndio maana namtesa mtu. Hapana, lazima na yeye achukue wajibu wake, atambue na aache.